Amani ni jambo ambalo linatuwezesha sisi tuweze kuishi kwa usalama bila ya ugomvi wowote. Tunapoishi kwa usalama tunaona mafanikio ni makubwa sana. Tuiangalie kwa haraka haraka Tanzania yetu. Tanzania yetu tunaishi kwa amani na utulivu. Ndio maana leo hii tupo chini ya mti hapa, tunafurahi, tunacheka, yote kwa sababu viongozi wetu wameshikana pamoja kuhakikisha wanaidumisha amani. Leo hii kungekuwa kuna mabomu yanalia, tungekaa hapa? Tusingekaa? Yamelia mabofu tu hapa, nyote mmeshituka. Kweli si kweli? Yakilia mabomu inakuwaje? Inakuwa tafrani, au sivyo? Kwa hiyo niwaambie vijana wangu, niwaambie watoto wangu, kupitia YUNA basi na sisi, kwa sababu tayari tumetayarishwa tukiwa ni wadogo sana. Afisa elimu alisema hapa, tumetayarishwa sie tukiwa wadogo ambao tunasoma, tukiwa wakubwa basi tukapambane na wale ambao wanataka kutuharibia amani yetu. Sasa basi, naibu mkurugenzi na uongozi wake wamefanya jambo kubwa sana kuhakikisha kwamba ujumbe huu unafika maskulini mwetu, kwa sababu sie wanafunzi ndio walimu wa baadaye, sie wanafunzi ndio viongozi wa baadaye, au sivyo? Mwanzo niliwaambia hapa Mwalimu Hamed alinifundisha, ndio maana leo hii nikawa kiongozi, na sasa naipambania amani tulionayo iendelee kutawala katika nchi yetu. Na nyie mtakapofika basi mtakuwa kama sisi, mwisho wa siku mtapambana na amani yetu. Tumefahamiana hivyo? Lakini mengi hapa yalielezwa, ulielezwa suala la udhalilishaji. Tumeona kwamba udhalilishaji katika taifa letu ni janga kubwa sana. Wanaofanyiwa udhalilishaji ni sisi, au sivyo? Kwa hiyo tusikubali kufanyiwa udhalilishaji. Pale ambapo patatokezea tu mtu anakupa kiashiria cha udhalilishaji, usikae kimya, toa taarifa. Anapokufanyia udhalilishaji yule tayari ashakuathiri kisaikolojia. Akikuathiri kisaikolojia, amani yako itakupungua, au sivyo? Kwa hiyo hapa tuliambiwa kwamba kuitunza amani ama uharibifu wa amani sio kupiga, kukamata bunduki, au sio? Au sio kupiga mabomu, lakini hivi vitendo ambavyo tunafanyiwa kinyume na maadili yetu vile vile ni kukosa amani, au sivyo jamani? Kwa hiyo niwaambie watoto wangu, tuendelee, ama na sisi viongozi tunaendelea kupambana na suala zima la udhalilishaji, lakini na nyie sasa mutoe mashirikiano, kwa sababu wanaofanyiwa udhalilishaji ni nyie watoto wetu, au sivyo? Ni nyie, au vipi? Lakini pia msikubali kudanganywa. Tunaona kwamba ama tumeripotiwa mimba za umri mdogo zinazoanzia darasa la 7, darasa la 9, form 2. Kwa hiyo niwaombe watoto wangu, pale ambapo patatokezea viashiria kama hivyo vya udhalilishaji, msisite kutoa taarifa. Lakini wakati huo huo, mambo ambayo yanaendelea ni watoto wa kiume kufanyiana wao kwa wao, tunaita kulawitiana. Kwa hiyo niwaombe watoto wangu, tunapoona viashiria, kuna mtu ambaye anataka kukuletea viashiria vya kukulawiti, basi usikae kimya. Nyumbani kuna baba, nyumbani kuna mama, lakini na shuleni vile vile wako walimu. Tuwafikishieni, tuwape taarifa ili tupunguze vitendo hivi ambavyo havistahiki katika jamii yetu. Niendelee kuishukuru sana YUNA, niendelee kuishukuru sana United Nation kwa kuendelea kutuunga mkono Kuhakikisha kwamba amani na utulivu inaendelea kutawala katika nchi yetu. Tumeona hapa kila mmoja ana kibendera cha nchi mbalimbali ambacho kakikamata. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha umoja, ushirikiano, lakini pia na kutunza amani tulionayo. Kama munaangalia TV, munaona nchi ambazo zina vita. Nchi zenye vita kawaida huwa na njaa, au sivyo? Huwa na njaa kali, lakini huduma nyingi zinakosekana. Lakini alhamdulillahi, Tanzania yetu, yale mambo ambayo nchi zenye vita yanayoyakabili, sisi yale mambo hatunayo. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu.
Niwashukuru wanafunzi au wana UN Club kutoka skuli za Kangagani, skuli ya Limbani na skuli ya hapa Wingwi. Mheshimiwa, shughuli hii kikawaida, shughuli hii ni ya kimataifa. Shughuli hii inafanywa kwa niaba ya Umoja wa Mataifa kwa kupitia jumuiya ya UNA. Umoja wa Mataifa unafanya shughuli zake kwa kupitia jumuiya ya UNA hapa Pemba. Kwa hivyo shughuli hii tunapoona kwamba tupo hapa, maana yake tunaiwakilisha Umoja wa Mataifa, lakini pia tunaiwakilisha serikali yetu katika jamii ya kimataifa. Maana yake hapa shughuli tunaoifanya tunamwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu kila nchi katika dunia inatakiwa itoe ripoti, na Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, inatakiwa kutoa ripoti namna ilivyotekeleza malengo ya Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo shughuli hii ni kubwa sana na ina mantiki kubwa sana. Kwa hiyo jengine ni washukuru sana wageni wote waalikwa ambao tumehudhuria hapa na tumeshirikiana vya kutosha. Nimshukuru sana mwalimu mkuu wa sekondari Wingwi na mwalimu mkuu wa msingi. Nimefika hapa mazingira alikuwa si rafiki, nilikuwa naangalia wapi tutafanya shughuli, lakini si kawaida sisi UNA kuanzisha klabu primary, lakini kwa heshima aliyotupa mwalimu mkuu wa msingi nitaanzisha skuli klabu ya UN Primary School ya Wingwi. Hongereni sana sana.